Exams, desperate student and parents fall for online scammers. So, three, that is a national examination start. Investigation reveals how these syndicates have built a thrilling, that is, underground economy around the promise of the leak examination paper, business based on deception. This week, detectives attached to the that is a Kenya National Examination Council, KNEC, arrested a 22-year-old Meru University student believed to be part of a larger that is a larger ring operation on a social media. So the suspect who that is atakuwa represented pale, kuna issue mambo na fraud na mitihani, na alipelekwa pale kotini na akakuwa released na bond ambayo ilikuwa pale. But at the same time, wakati that is kuna mtihani ambayo inaendelea ya that is KJSEA, KPSEA, KCSE ambazo zinaendelea pale.
Yeah.
But kuna zile wale examiners, nini, that is wale ambao wanasema wako na mtihani na kumbe ni mtihani gushi ambao wanaweza kucirculate pale.
Mm-hmm.
Let us avoid shortcuts.
Mm-hmm.
Yeah, because sisi ndio tunawa entertain. Because wakati mtu anasema ako na makaratasi ya KNEC na wewe kama mzazi, because si wanafunzi wanakimbilia pale, ni mzazi ndiye anafanya haya maneno.
Mm-hmm. Very ironical, right?
Yes, yeah, because mwanafunzi yako pale pengine amejitayarisha ama hajajitayarisha, but unakuona mzazi sasa anakuwa na ile that is anakosa kuvumilia ama anakuwa na ile tension, anaangalia, anaanza kutafuta shortcuts ambazo ziko pale, na some of these shortcuts zitakugharimu pesa, na the same time utakuta hizi shortcuts bado hazitafanya kazi, because huyu mwanafunzi hiyo karatasi ambayo umempatia pengine anaweza pita, but in future ile career ambayo ataenda kufanya pale kutakuwa na fallout ambayo itakuwa pale.
Yeah. Mm-hmm. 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 Yeah.
So let us love our country, let us love one another, because wakati tunaingilia mambo kama haya ndio yanatuletea mambo ambayo si mazuri. Then at the same time you also need to teach our children ambao wanafanya mtihani, pia tunafaa tuwafunze good attributes ambazo ziko pale, because huyu mtoto ukimwonyesha ya kwamba ninaweza muibia mtihani ndiye apite, inamaanisha hata ile siku ambayo ataingia kwa hiyo ofisi hata yeye atafanya the same thing.
Mm.
If we want corruption to end, let it end. Let us sisi we walk the talk. Wacha corruption iishe na sisi tuweze kuimaliza, because mzazi ambaye anashughulika na mambo kama haya pia ni yeye anachangia corruption that is kueneza to our nation.
It all starts at home, right? Can we say that?
Definitely, because unajua hapa wameelezea vizuri sana ya kwamba kuna hii that is hii fraud ambayo inaendelea pale.
Yeah. Mm-hmm.
Ukiangalia that is ni pesa kidogo sana, sijui 500 na 5000 ndio ile pesa ambayo unalipa ati ndio upatie hiyo mtihani.
Mm-hmm.
Ile school fees ambayo umelipa tangu hiyo mtoto akuwe form 1 hadi form 4, acha tutumie kama hii example, si imepita 5000.
Mm-hmm. Yeah.
So kwa nini hii 5000 ianze sasa kudefine that is the fate of that child na